Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Ni asubuhi nzuri ya wewe kutamkia neno asubuhi yako. Karibu katika kipindi cha Command Your Day. Naitwa Dr. na Nabii Olivia. Ninao ujumbe mfupi sana kwako ya kwamba Mungu ni Mungu anayezidisha. Kuna wakati unaweza ukawa umepungukiwa na chakula na mavazi na pesa na kitu chochote. Mwangalie Mungu, mtegemee Yesu. Kuna wakati ambao watu waliokuzunguka wanakudai vitu na hauna. Ninao ujumbe mzuri asubuhi ya leo. Mungu ni Mungu wa mazidisho. Je, unaamini anaweza kukuzidisha? Unaamini anaweza kuiongeza biashara yako, kuzidisha, kukupa cheo kazini, kile ulichokipanda kikamea na ukavuna zaidi? Imani inaweza kukusaidia kuzidishwa. Hebu tuende katika maandiko matakatifu tuone mahali ambapo Yesu alifanya muujiza. Mungu wetu ni Mungu wa miujiza. Anaweza kukubariki na wakati wewe unaenda kutamka na kutamkia asubuhi yako ya kwamba Mungu atanizidisha, maisha yangu hayatokuwa kama mwezi uliopita. Bwana asifiwe. Biblia inasema kwenye Mathayo 14 na sura ile ya 13, naye Yesu aliposikia hayo aliondoka katika chombo akaenda mahali pasipokuwa na watu faragani, na makutano walimfuata kwa miguu mjini mwao. Yesu akatoka akawahurumia, akawaponya magonjwa yao. Hata kulipokuwa jioni, wanafunzi wake walimwendea wakasema, mahali hapa ni nyika tupu, na sasa waage makutano waende vijijini wakajinunulie vyakula. Yesu akawaambia, hawana haja ya kwenda zao, wapeni ninyi vyakula. Wakawaambia, hamna kitu hapa ila mikate mitano na samaki wawili. Akasema, nileteeni hapa. Akawaagiza makutano waketi majani. Akaitwaa ile mikate mitano na samaki wawili, akatazama juu mbinguni, akabariki, akaimega ile mikate, akawapa wanafunzi wake. Wanafunzi wakawapa makutano. Wakala wote wakashiba, wakayaokota masazo vikapu viwili. Nao waliokula wanaume wapata 5,000 bila wake na watoto. Mungu ni Mungu wa mazidisho. Hawa watu walikuwa tayari mahali kwenye nyika, hakuna upenyo, hakuna genge, hakuna duka, hakuna bahari. Nazungumza na mtu ambaye angalau wewe unaishi karibu na ziwa, angalau wewe una mashamba, una vyakula, unaweza kuchuma mboga, angalau wewe uko mjini. Hawa ilikuwa ni nyika tupu, ni mahali ambapo tayari wameshakata tamaa. Na message yangu kwako asubuhi ya leo itamkia asubuhi yako kwamba Mungu ni Mungu wa mazidisho. Namna alivyoweza kuwalisha watu 5,000 wakala chakula, atawalisha na watoto wako, atawalisha na wazazi wako, atainua na biashara yako, atainua na kazi ya mikono yako. Ni Mungu wa mazidisho. Fanya kazi, anzisha kitu na kutamkia neema ya Mungu ya kuanza kitu tena hata kama kilikwama. We ambaye kila unachokifanya akiendi, kila kazi unapoenda kuomba na kuajiriwa mshahara uongezeki, Bwana Yesu anakuongeza, maana yeye ni Mungu wa mazidisho. Mungu anataka uwe na kitu cha yeye kuanzia. Haleluya. Unayo hiyo kazi, natamka mazidisho. Anasema waende vijijini wakajinunulie vyakula. Inawezekana naongea na mtu ambaye unasema mimi nimefika mwisho, nataka kuhama huu mji ninaoishi, nataka kuhamia nchi nyingine, natamani niende Ulaya nikapate utajiri. Hapana, Mungu anataka ubaki hapo hapo, hicho hicho kidogo ulicho nacho anakiongeza. Bwana Yesu asifiwe. Anawaambia nileteeni hapa. Akawaagiza makutano wakaketi kwenye majani, akabariki, akamega ile mikate. Aliomba Yesu, mikate ikazidishwa. Naomba asubuhi ya leo Bwana aongeze fedha kwenye mtaji wako. Naomba asubuhi ya leo Mungu akusaidie, akupe watu sahihi watakao kuwezesha kupata kila ambacho unakihitaji. Amini tu. Yeye hakuwaruhusu waondoke, na mimi siwezi kukuruhusu wewe Uache unachokifanya ukatafute msaada kwa wachawi. Mungu atakuzidisha katika eneo ambalo uko. Hebu tamkia asubuhi yako ya kwamba huyu Mungu aliyewalisha watu 5,000 anaweza kunibariki na mimi, anaweza kuniinua na mimi, anaweza kunipa kazi na mimi, anaweza kunisaidia na mimi nikasoma. Tamkia asubuhi yako ya kwamba inawezekana. Biblia inasema kwenye Luka 1:37, lakini hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu. Inawezekana Mungu kukuinua, kukupa kazi, kukupa mtaji tena na ukafanya biashara. Anasema walikula wote. Mpango wa Mungu juu ya maisha yetu ni sisi tumiliki na kutawala. Ukisoma Kumbukumbu la Torati ile 28, anasema Kumbukumbu la Torati sura ile ya 28. Nataka nikuonyeshe ahadi za Mungu juu ya kubarikiwa kwa sisi kufanya kazi ya mikono. Hebu fungua mradi wowote, hebu fanya kitu chochote. Anasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako na kutunza na kuyafanya maagizo yake ni kuagizao, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote. Akikuzidisha anakutukuza juu ya mataifa. Akikuzidisha atakuzidisha wewe utakaposikia sauti. Wanafunzi walisikia sauti ya Yesu ya kwamba leteni mikate, akaiombea ikaongezeka. Sikia sauti ya Yesu. Ana ahadi kubwa ya kukubariki. Anapokuita njoo uingie katika ufalme wake, usishupaze shingo yako. Tamkia asubuhi yako ya kwamba Mungu ni Mungu wa mazidisho, atanizidisha na mimi. Alafu anasema na baraka zote zitakujilia na kukupata utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako. Mungu anataka tuisikie sauti yake. Ameongea na wewe kwa habari ya nini? Sikia sauti ya Yesu. Wanafunzi walisikia sauti ya Yesu, wakakubali kuleta ile mikate, akaizidisha. Hebu lete kazi yako kwa Yesu. Hebu lete ule mtaji ukabidhi kwa Yesu. Hebu lete hiyo kazi ya uliosomea ikabidhi kwa Yesu, ataizidisha. Hebu lete watu ambao unaona ni stubborn, wanakutesa, wanakusumbua, wakabidhi kwa Yesu, atakuzidisha. Neno la Mungu linasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Wakati wa mateso yako, tambua Mungu anaweza kukuzidisha. Katika aibu yako anaweza kukuzidisha. Alimzidisha Abraham akawa na mifugo mingi, bado anaweza hata sasa, bado anaweza kufanya hata sasa. Yesu alifanya muujiza, watu 5,000 wakala. Na omba na neema ya Mungu asubuhi ya leo katika maisha yako. Bwana akuzidishe, Bwana akuinue, Bwana azidishe kazi ya mikono yako. Tamka na wewe mwenyewe, amini ndani ya moyo wako ya kwamba hiki ninachokifanya Mungu atakizidisha. Usikae tu bila kufanya chochote. Bwana Yesu asifiwe. Akawaambia, njoni mnifuate nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Wakaziacha nyavu zao wakamfuata. Anataka tumfuate, anataka tumwangalie, tuache vitu vingine tumfuate yeye, atatuzidisha. Hawa walipoacha vitu walivyokuwa wanavifanya, Yesu aliwafanya kuwavua watu. Mungu anataka akuzidishe, akutumie. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Shalom, shalom. Ninaamini nimeongea na wewe asubuhi ya leo. Tamkia asubuhi yako ya kwamba Mungu ni Mungu wa mazidisho, atanizidisha na mimi. Ubarikiwe katika jina la Yesu.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.